Naitwa Salma Shabani Mbilinyi, mke wa Bartolomeo Mwingira ambaye alimtolea figo dada yake Priska Mwingira.
Priska Mwingira ni dada yangu ambaye alipata shida ya figo. Sasa kama familia, baada ya kuwa kupimwa kutokana na matatizo ya figo, alivyotueleza familia, kwa kweli tulishtuka kidogo.
Kabla ya hapo hajatoa figo, tulikuwa tupo kwenye mahusiano ya kawaida. Tuliposikia habari ya kutoa figo ni jambo ambalo lilitushtua kidogo.
Basi baada ya hapo tukaingia kwenye kwenda kufanya check up, kupimwa, kuangalia zile group la damu. Na kwa kweli hata mimi kwa mara ya kwanza kugundua group la damu yangu ilikuwa wakati wa hii wa changamoto ya dada yetu kumchangia figo. Bahati nzuri tukakuta kwamba damu na ni group la damu linafanana. Basi tukawa tuko tayari, lakini katika kupimwa na nini, hao wadogo zetu wawili madaktari wakasema kwamba kwa sababu umri unakaribiana karibiana itakuwa ni vizuri zaidi, ambayo ni Bartolomeo Thomas Mwingira ambaye ndo alimchangia figo na mdogo wangu mwingine anaitwa Agustino Mwingira. Hao sasa wakaingia kwenye vipimo kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kwenda kumchangia. Sisi wengine tukawa tumewekwa reserve kama in case wale ile group halitaweza nani, kama kutakuwa na matatizo yote, basi na sisi watatuita ili tukajaribu kufanya hiyo vipimo.
Ila baada ya hapo ndipo tulipokuja kujua kuwa unaweza ukafanya jambo hilo halafu maisha ya kawaida yakaendelea, kwa sababu kabla tulikuwa hatuna familia na huwa kuna maneno mengi yanatokea kuhusiana na swala la familia. Lakini baada mwaka mmoja mbele tukapata familia na tuna mtoto mmoja na maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa jina anaitwa Bartolomeo Thomas Mwingira, ni Mtanzania wa kwanza kuchangia figo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mnamo mwaka 2017 dada yangu alipokutwa na tatizo la figo likaletwa kwa familia. Kama familia tulipata tukashtuka, tukakaa na kujadiliana jinsi gani ya kumsaidia dada yetu. Tukaamua kwenda kusikiliza wataalamu wa kitengo husika cha magonjwa hayo. Baada ya kufika kule tukapewa semina, tukawasikiliza vizuri, wametushauri, tukapokea ushauri wao, nikaguswa kama mwanafamilia, nikawa bega kwa bega katika kufuatilia namna ya kumsaidia dada yangu. Tumepambana naye ndani ya mwaka mmoja, vipimo, Mungu akasaidia, tukawa wote tupo salama, tukaendelea na zoezi la upandikizaji.
Kwa majina naitwa Priska Thomas Mwingira, ni mtu wa kwanza kupandikizwa figo Tanzania katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili mnamo mwaka 2017. Nilipata changamoto ya figo kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka kupandikizwa figo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Nimefanya dialysis kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka 2016 mpaka 2017. Na tokea nimepandikizwa figo mpaka sasa namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Sijapata changamoto yoyote ya kiafya. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kila kitu kinawezekana, na nitoe wito tu kwa jamii kwamba zile familia ambazo wanapitia changamoto ya ndugu zao kupata hii shida ya figo wasisite kuwasaidia, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Wajitokeze. Hata mimi mdogo wangu aliweza kunitolea figo na mpaka sasa anaendelea vizuri kabisa, anafanya shughuli zake vizuri kabisa na hana changamoto yoyote.
Mimi najihusisha na usafirishaji, dereva bodaboda. Kwa sasa na mke na mtoto. Kumtolea figo dada yangu naye alishtuka, ila nachoshukuru hakunikatisha moyo, aliendelea pambana, tumsaidie dada, nami nilichukua mawazo yake nikaendelea kupambania swala hilo. Kabla sijatoa figo nilikuwa sina mtoto, lakini kwa sasa na mtoto na familia yangu naendelea nayo vizuri, napambana, hamna shida kabisa. Kwa cha kuwasihi wa Tanzania waondoe hofu kwa wale wenye ndugu wamekumbwa na matatizo hayo. Nimefanya upasuaji mpaka sasa huu mwaka wa 5 wa 6 nafikiri, na naendelea vizuri tu kiafya. Toka nimefanya upasuaji sijapata zile homa za kusema mpaka zini nyongonyeshe zaidi ya maumivu ya kawaida ya mwili wa binadamu katika utafutaji tu wa kawaida.
Inawezekana kuchangia figo na maisha mengine yakaendelea bila wasiwasi. Mimi nina afya nzuri, pasipo mtu kumwambia hawezi kujua kama nilifanya uchangiaji wa figo.
Kwa hiyo wasiogope, ni kitu ambacho kinawezekana, wajitokeze, wasaidie ndugu zao ili kuweza kuokoa maisha ya ndugu zao, lakini pia kusevu gharama, kwa sababu utakapookoa maisha ya ndugu yako utakuwa umefanya kitu cha thamani sana katika maisha ya ndugu yako na Mungu atakubariki. Kwa tusiogope, tujitokeze kwa wingi pale tunapoona ndugu zetu wanapata changamoto kama hizi. Ni kitu cha kawaida, matibabu yapo na yanafanyika na madaktari wetu hapa hapa Tanzania na inawezekana kabisa. Na tokea nimepandikizwa figo mpaka sasa ni miaka 6. Mimi naishi Morogoro na ninafanya shughuli ya kufundisha, ni mwalimu wa shule ya sekondari Nane Nane Sekondari. Kuokoa uhai wa ndugu yako ni kitu cha thamani sana. Unaweza kuishi kwa furaha na amani hata baada ya kuchangia na kuchangiwa